Mume wangu subiri. Haya mambo ya kunitoa out unajua ilikuwa ni zamani. Kipindi penzi letu ndo linaanza anza, lakini wewe ilikuwa kama surprise ghafla out.
Unajua mke wangu, unachoshinda kuelewa wewe ni maamuzi tu, na muda mwingine mimi nakuwa na kazi nyingi sana ambazo nazifanya, na ndio maana nimeamua leo mke wangu kale kisinia. Ninakupenda.
Hebu subiri kwanza niongee na huyu ananipigia simu. Halo.
Tabu, kwani uko wapi?
Nimetoka na shemeji yako kidogo, kuna mahali tunaelekea.
Unasemaje?
Ah, nimetoka kidogo na shemeji yako, kuna mahali ananipeleka.
Tabu, unaenda wapi wakati mimi nimeshakwambia kila kitu? Nimekwambia usimfuate huyo anapotaka uende. Amekata. Yaani huyu fala kweli huyu. Kila unapomwelekeza ni haelewi. Sasa mimi naenda kumpatia wapi?
Sasa mbona umenipokonya simu? Ungeacha kwanza niongee naye.
Unajua huyu dada yako huyu anataka kutuharibia kabisa mambo yetu. Anataka sisi starehe zetu sasa.
Turudi nyumbani.
Turudi nyumbani tukafanye nini?
Wewe subiri mimi niende nikamsikia. Sasa nini jamani? Ah!
Twende.
Dogo. Dogo. Vipi? Wewe vipi?
Kaka, nimeona kiumbe cha ajabu pale ukuta.
Hebu tulia kwanza. Tulia. Tulia basi kama mwanaume.
Jamani, sasa sitaki tena kisinia chenyewe basi jamani.
Twende kale. Kisinia unakula. Utake na usitake unakula. Hapo unalia. Ule mbele ukanale mbele. Lazima tu kisinia ukali. Unipeleka? Tuke. Twende. Nakwambia twende. Mimi nasemaje wewe? Twende ukale kisinia.
Niachie bana. Wewe.
Kwanza nafurahi sana wewe kuachana yule handsome boy mwenye bei ya jioni. Pia mimi siwezi kuishi bila wewe. Unajua kabisa uwepo wako kwangu una thamani sana. Naomba usije ukaniache. Yaani ninapokuwa na wewe hasa kwenye tendo, huwa na enjoy sana. Na macho yako nikiyatizama, yaani si kwenye dunia hii kama niko peke yangu. Hivi kuna watu wanapata raha kama ninavyopata mimi? Siamini. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mimi nakupenda. Kwanza mimi wewe sio type yangu kabisa. Kabisa, yaani pale mimi niteleza tu. Mimi nakupenda wewe. Wewe ndio vitu vyangu. Una nywele ndefu. Una weusi, eh? Nikishika hizi ndefu. Ah. Nakupenda.
Sawa, mimi sio mkali sana. Acha nikuachie kiasi kidogo cha pesa kitakusaidia.
Yeah. Yeah. Jamani, mbona kila mpango tu tendo naharibika? Mambo lakahwena lanabuma hambi kama inanga holoke ole kidachi. Eh?
Nadhani huyo rafiki yako hajakupa taarifa zangu, si ndio? Sasa basi, cheza na mimi, usicheze na mdogo wangu. Unachotaka kukifanya kwa mdogo wangu kitakugharimu, na nitakuonyesha rangi zangu zote ambazo niko nazo.
Ha?
Kwa makini.
Jamani, hambi mikosi jamani, eh? Hambi rangi yake. Ah, jamani. Sasa amejuaje mimi kama niko hapa jamani? Eh? Ah, kwa nikamwambia Mponda, maana hii ishakuwa nuksi, ishakuwa balaa. Eh? Ukisikia gundu, ukisikia kimavi ndo hiki.
Mjukuu, kwa hili lililonitokea mimi uchawi basi. Sitaki tena uchawi.
Wewe umetishwa kidogo tu unataka kuacha uchawi. Acha ujinga. Wewe uchawi kama kaburi, ukiingia huwezi kutoka. Na ndio maana nimekutoa kule kwa dada zako ili tuje kuongea vizuri hapa. Sasa leo usiku kuna kikao. Ole wako usihudhurie. Na okay. Fanya tofauti tu, basi maisha yako yatakuwa ndo hali yetu, nawe watu wakule nyama. Sasa uchague moja, ukae katika uchawi au utoke katika uchawi utuachie uhai wako. Kenge wewe aliyekosa mabawa.
Sakulako. Sakulako, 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 sakulako. Sakulako. Kiko wapi sasa?
Ah, ndugu yangu mshirika, stori ndefu. Kwanza mimi mpaka kufika hapa huyo shukuru.
Ah, mjukuu.
Alafu huyu mla vichwa wa Sumbawanga amefika.
Nakuchaja kwenye mambo ya nyama.
Wewe mimi nakumind wewe.
Mjukuu, kumbuka huyu ni mshirika wetu na ametumwa na chama. Unavyomnyoshea hivyo kidole kisheria na kubwa sio safi.
Unakumbuka kitu tulienda kula Bagamoyo? Huyu alininyima sikio huyu.
Sumbawanga mpaka umemwagiza mchawi wako kwa ajili ya kuja kula nyama. Alafu KIKOA hakuna. Na kwenda kutoa nini mjukuu?
Usiwe na wasiwasi. Haya yanazungumzika. Twende huko huko kwenye kwa washirika wakubwa. Mimi nitajua cha kuzungumza. Yaliyenikuta mimi mpaka kufika hapa. Shukrani ndugu zanguni. Sawa sawa.
Ina maana KIKOA kimekosekana?
Ndio.
Sasa nimemaliza mafuta yangu kwa bure.
Ah, subiri kwanza mshirika. Mambo yao utaelewa. Kuna kikao kikubwa tunakwenda kukifanya baadaye, utaelewa.
Alafu wewe na ng'ongoto wewe. Wewe nyumbani sisi tunakuita ng'ongoto wewe. Ni maana Nangu wako kama indi ai nangu.
Mjukuu, mjukuu, usimwonyeshe kidole.
Wako siku nana kubabeda wako.
Huyu ni mshirika mwenzetu na katumwa na chama kutoka Sumbawanga. Unatakiwa umheshimu.
Mimi namheshimu. Hiki ni mtoto huyu kusulula.
Sakula yako, sakula yako.
Umeelewesha. Ana nguvu jue. Wewe usimchukulie poa yule dada. Ana nguvu. Mimi mwenyewe ninayekwambia shemeji yangu na nimehangaika naye yule.
Sikiza mjukuu, mimi kwangu yule hapa hajai. Yaani kale ni kadogo tu. Ila sio niachie mimi kabla ya kwenda Sumbawanga. Na kuna nguvu nitakuachia.
Wewe. Mimi. Ila wewe mzee wa vichwa, unataka kunipa mimi nguvu. Sawa. Ila wewe utamweza?
Sisi kwetu uchawi hatununui. Sisi kwetu uchawi tunaulima.
Haya. Ila mziki wake yule mimi ndo naujua. Ila kwenu nyinyi si uchawi mnalima? Mimi nataka niangalie vilimo vyenu.
Jamani, huyu Levina ameenda wapi mpaka sasa hivi eh? Jamani kweli. Hata kama ukisikia kwa dukani jamani, basi baba oh. Yaani mimi ningekuwa najua kama ameenda mbali hata nisingemchukua huyu mtoto kwa kweli jamani. Oh.
Karibu sana.
Asante.
Ni ajabu sana wewe kukuona hapa kwangu, kwa sababu haujawahi kufika nyumbani kwangu. Sijajua kama ni jambo gani limekuleta.
Bwana Mponda. Mimi nilikuwa nimekuja kwako unisaidie, nina shida. Kule nyumbani mtoto wangu anateseka, hakuna hata chakula cha kumpa. Mtoto anashinda njaa. Ndugu zangu na wenyewe sasa hivi wananitenga kwa sababu ya mtoto wangu. Babake mwenyewe hana matumizi. Naomba unisaidie.
Kwa hiyo unahitaji mimi nikusaidie kitu gani?
Naomba unisaidie kama una pesa, ili mwanangu apate hata chochote kitu,
Oh, basi baba. Anko huyo. Oh,
Huyo mtoto mama yake kaenda wapi?
Mamake kaenda dukani.
Yaani kaenda dukani mtoto kamwacha hapa.
Kaniambia nenda dukani mara moja ndo kamwacha mtoto, lakini kaenda muda mrefu, hajaenda sasa hivi.
Sababu haiwezekani mtoto muda wote ule kaenda dukani muda wote ule. Nyinyi mnafichana naye siri ujue wenyewe.
Hamna ukweli wote ninaojua kakaangu. Mimi kaniambiaje mshike mtoto naenda dukani, lakini tokea alivyoondoka mpaka sasa hivi. Unadhani mimi ningejua kama ametoka muda huo mpaka sasa hivi mimi ningemchukua mtoto? Basi baba, na unadhani mimi ningejua kama ameenda mbali ningemchukua huyo mtoto? Mimi mwenyewe na mambo yangu hapa nilipo. Ah. Oh. Basi.
Sasa kwa mimi nashangazwa, unajua, yani umekuja kwangu, umepita kote hapo, umekuja kwangu. Kwa nini umekuja kwangu mimi kuniomba msaada? Naona yani mimi ndo naona kwamba nastahili kukusaidia au naweza kukusaidia wewe.
kwa sababu najua wewe ndio msaada wangu, unaweza kunisaidia.
Sawa. Mimi nitakusaidia. Ila kwa sasa hivi hapa siwezi kukupa pesa, yani kwa muda huu uliokuja. Umewahi sana. Kwani umekuja mapema sana. Cha kufanya sasa, wewe kama ni mahitaji ya mtoto, kama ni chakula, kama ni mchele, kama ni unga, nenda duka lolote ambalo wewe una ukaribu nalo, nenda kakope vitu vya matumizi ya nyumbani. Alafu kishaona mida saa moja moja jioni, njoo hapa nyumbani, mimi nitakupatia pesa ambayo wewe unahitaji kwa ajili ya matumizi.
Sawa.
Au kuna jambo lingine?
Hapana.
Sawa?
Simtoe huyu KIKOA ili jambo liishie hapa hapa, kwa sababu anavyoonekana huyu kajileta mwenyewe, na kwa sababu kasema ana shida, hana pesa, niitumie nafasi hii hii kwa ajili ya kumpata.
Mbona kajitu chenyewe ni kadogo? Mbona kajitu chenyewe kadogo? Wamemshindwaje hawa wachawi Dar es Salaam? Ngoja nione.